Ilikuwa nina kipaji, kwa hiyo nikajikuta naenda naenda na nimeingia muda mrefu sana kabla sijavunja ungo. Nimevunja ungo kwenye sanaa, lakini kila kitu Mungu anapanga. Kwa hiyo baadaye ndo nikajikuta natoka nishakuwa mkubwa. Labda Mungu alipanga hivyo, kuna vitu alivipunguza. Hakutaka nitoke nikiwa ziwa limesimama, alitaka nitoke ziwa langu likiwa kubwa. Labda kuna vitu fulani kapunguza Mungu. Unajua kila kitu Mungu ndo anapanga, Mungu ndo mpangaji wa jambo. Mungu ndo anajua saa ngapi utatoka, saa ngapi utaonekana. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Na nani ambaye alikushika mkono?
Mkono kwa kweli nilisikia tu kuna kikundi mtaani, nikaenda kuanza mazoezi hapa na pale, lakini mwisho wa siku mpaka safari yangu kufika hapa ni Flora Mvungi, rafiki yangu sana, best yangu. Kwa hiyo nilikuwa naongozana naye, nikapata nafasi kule kwa Lamata. Lamata akanichezesha ile kazi, ilikuwa inaitwa Kigodoro kipindi hicho. Hiyo kazi sikufanya sini nyingi sana, lakini director Abduli, nini, producer Abduli aliniona kule baada ya director Lamata kunichezesha. Kwa hiyo akanichukua, akanipa kazi ya Kombolela, kazi.